Wizara ya Kilimo iliidhinishiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jumla ya shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea aina zote katika bajeti yake ya mwaka 2022 2023. Ndugu waandishi wa habari, nitajikita zaidi kwenye swala la changamoto, lakini kama mnavyojua nitakuwa nazungumza changamoto lakini pia na ushauri, kwa sababu chama chetu sisi pamoja na kupokea changamoto, kero za wananchi, lakini mwisho wa siku tunajaribu kutoa ushauri kwa mamlaka zinazohusika. Naomba nianze na changamoto za mbolea ya ruzuku. Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na uhaba wa mbolea za kukuzia mazao. Mbolea za kukuzia mazao aina ya urea, keni, NPK na nyinginezo zimeadimika katika mikoa ya Songwe, Rukwa, Mbeya, Njombe, Iringa pamoja na mikoa mingine. Mbolea hizi zimeadimika katika kipindi hiki ambacho zinahitajika zaidi kwa ajili ya kukuzia mazao ya mahindi, mboga mboga, chai pamoja na mazao mengineyo. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuadimika huko mbolea za kukuzia mazao hasa kipindi hiki ambacho hasa kwa kanda hii ya nyanda za juu kusini, wote tunafahamu kwamba kanda hii inalima sana. Karibu asilimia 60 ya chakula cha nchi hii kinatoka kwenye kanda hii ya kanda ya nyanda za juu kusini, kwa maana mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa. Sasa kipindi hiki ndio kipindi ambacho mbolea hizi za kukuzia mazao zinatumika sana, lakini kwa bahati mbaya mbolea hizi zimeadimika sana. Ukienda kwenye maduka huko kwa mawakala hazipo, na hata ukipata ni mara chache chache sana, mara moja moja. Na hizi mbolea zimeadimika, serikali inatoa sababu mbalimbali. Kuna sababu moja ambayo nimemsikia jana waziri mkuu anazungumza, anasema kwamba kuna utoroshaji wa mbolea kwenda Kongo, kwenda Zambia, kwenda Malawi, kwenda Rwanda na nchi nyinginezo za mipakani. Lakini pia ziko sababu nyingine ambazo zinaendelea ambazo hataki kuzieleza, ambapo kwenye hotuba yangu siku ya leo au siku ya leo nitapozungumza na Tanzania nitaelezea swala hili la hasa wakulima amini mawakala kutolipwa pesa zao za ruzuku. Hii hoja hawataki kuizungumza kabisa kwamba pia ni sababu ya mbolea za kukuzia kuadimika. Ndugu zangu waandishi wa habari, wote mnakumbuka kwamba waziri wa kilimo Hussein Bashe alifanya ziara kwenye kanda hii mikoa ya Songwe, alifanya Mbeya na maeneo mengine. Lakini tumesikia anazungumza kuhusu mbolea inayotoroshwa kwamba ndio maana imeadimika kwa sababu inatoroshwa kupeleka nchi za Kongo na maeneo mengineyo. Na akafika mbali akasema watu wako magerezani kwa sababu wameiba kuku, wameiba, wamefanya makosa madogo madogo, lakini wale wanaotorosha mbolea za ruzuku kupelekwa kwenye nchi nyingine hao wapo mtaani bado wanadunda. Sisi tulitegemea serikali kwamba ndio chombo ambacho kina kila kitu, kinataka kichukue hatua. Kazi ya waziri wa kilimo sio kulalamika. Kazi ya waziri wa kilimo ni kuhakikisha kwamba anatatua changamoto. Sasa wakulima wanalalamika, watu mbalimbali wanalalamika, anakuja waziri wa kilimo Hussein Bashe naye analalamika. Sasa kama serikali nayo inalalamika, maana yake mwisho wa siku serikali hiyo inayoendeshwa kwa kodi zetu haijui kwa nini iko madarakani na haijitambui kwa nini iko madarakani. Kwa nadhani kama haijitambui kama iko madarakani, ni vizuri basi wakakabidhi nchi kwa watu ambao wako tayari kuiongoza nchi, kwa sababu sisi hatarajii serikali inayokusanya kodi nayo ikawa inalalamika. Waziri mkuu naye juzi nimemsikia anazungumza habari hiyo hiyo kwamba mbolea inatoroshwa, naye analalamika. Yaani waziri wa kilimo analalamika, waziri mkuu analalamika, inawezekana naye rais akaja akalalamika. Tunataka serikali ichukue hatua na sio swala la kulalamika. Sisi wajibu wetu kama wakulima, kama wananchi, wajibu wetu sisi ni kulipa kodi. Ndio wajibu wetu. Na sisi serikali ina haki sasa ya kututetea sisi haki, kupatia haki yetu ya kuweza kuzitumia kodi zetu vizuri, ikiwa ni pamoja na kuagiza mbolea hiyo ya ruzuku, lakini pia Watanzania waweze kunufaika. Kazi ya serikali sio kulalamika, ndugu zangu, bali ni kuweza kuchukua hatua. Ndugu zangu waandishi wa habari, changamoto nyingine namba 2 ya mbolea ya ruzuku ni swala la makampuni mengi yanayoagiza mbolea pamoja na mawakala kusitisha zoezi la utoaji wa mbolea ya ruzuku kutokana na madai ya fedha serikalini. Ndugu zangu waandishi wa habari, Taarifa zilizopo ni kwamba hadi kufikia mwezi Januari tarehe 15, 2023 serikali ilikuwa inadaiwa zaidi ya bilioni 325 na makampuni yanayoagiza na kuuza mbolea ya ruzuku. Taarifa zilizopo pia ni kwamba tangu zoezi lianze mwezi Agosti 2022 serikali haijalipa fedha kwa makampuni yanayoagiza na kuuza mbolea ya ruzuku, kinyume na makubaliano ya kulipa kila baada ya wiki mbili. Hivyo kutokana na ubabaishaji huo, baadhi ya makampuni na mawakala wamesitisha zoezi la kuuza mbolea kwa wakulima kutokana na kudai serikali pesa nyingi. Ndugu zangu waandishi wa habari, serikali mwaka jana wakati inaanza zoezi hili linaloendelea mbolea ya ruzuku ilisema kwamba wale mawakala, wale waagizaji wa mbolea, makampuni nadhani wengi mnafahamu, ndugu zangu wa Tanzania wanafahamu na ninyi waandishi wa habari mnafahamu. Kuna makampuni yanayoagiza mbolea ambayo yaliingia mikataba na serikali. Kuna makampuni ya ETG, kuna makampuni kama Premium, kuna makampuni kama Yara, pamoja na makampuni mengi sana ambayo yaliingia mkataba na serikali toka mwaka jana mwezi wa 8 2022. Na makubaliano yalikuwa ni kwamba yatakapoagiza mbolea kila baada ya wiki mbili watakuwa wanalipa pesa kwa hayo makampuni, kwa sababu kampuni likishafikisha mbolea kwa shilingi 70,000, maana yake nao zidi ya juu serikali inatakiwa ilipe kwenye kampuni. Sasa makampuni yanaenda nje kwenda kununua mbolea nje ya nchi, yakishafika hapa yanatoa mbolea hiyo kwa ruzuku, lakini serikali imeshindwa kuwalipa makampuni hayo, na kiasi cha fedha ambacho serikali inadaiwa ni bilioni 325 hadi kufikia mwezi huu Januari. Makampuni yalikuwa yanaendelea kudaiwa bilioni 325. Ndugu zangu waandishi wa habari, hali jinsi ilivyo na wasiwasi wetu mkubwa sisi kama bunge la wananchi ni kwamba tunaona historia ya mwaka 2014 2015 historia inaweza ikajirudia. Naomba niwakumbushe kidogo ndugu zangu waandishi wa habari. Mwaka 2014 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitafuta wa mawakala wa kusupply vocha za pembejeo, vocha za mbolea pamoja na mbegu. Na kipindi hicho ilipotafuta mawakala, baadaye mawakala walipoanza kudai fedha zao, serikali ikasema tunataka tufanye kwanza uhakiki ndipo tuwalipe pesa zile. Mimi nilikuwa mbunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka mwaka 2015 hadi mwaka 2020, na nilibahatika kuwa mjumbe wa kamati ya kilimo, mifugo na maji. Kwa hiyo swala hili nalifahamu vizuri sana. Serikali baada ya kuona inadaiwa, kilichofanyika wakaingia na kitu kinaitwa uhakiki wa madai. Ndugu zangu waandishi wa habari, toka 2014 uhakiki huo haujawahi kuisha na hatujui hao mawakala, na kwa ufupi hao mawakala walishapora fedha zao, walishadhulumiwa. Na sisi tunaamini kazi ya serikali sio kudhulumu, lakini kwa bahati mbaya sana imewadhulumu wale mawakala wa pembejeo 2014 2015 walio supply. Na ndugu zangu, kama mnavyofahamu, wale mawakala walikopa pesa benki. Wengi hawakuwa na mitaji cash kutoka mfukoni, walikopa pesa benki. Sasa mabenki baada ya kuona mawakala wale wameshindwa kurejesha pesa ambazo walikopeshwa, yakauza nyumba zao, yakauzwa mali zao, wakauza viwanja na mali zao nyingine. Walipouza, kuna watu wengine kwa sababu ya madeni yale na nini, wengine walipoteza maisha, walishafariki, walishatangulia mbele za haki. Sasa wasiwasi wetu sisi kama bunge la wananchi ni kwamba tunaona historia ya mwaka 2014 inaenda kujirudia.